Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika maharagwe ya nazi kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda na mtaijaribu. Tuko na maharage, nimetumia maharage robo, hayo ni maharage ya soya. Niliyaroweka kama masaa 6 hivi, alafu nikayaosha, nikaanza kuyachemsha. Wakati nachemsha niliweka mafuta ya uto kama kijiko kimoja kikubwa. Hakikisha maharagwe yako yanaiva vizuri hadi maji yanakauka kama mnavyoona hapo. Maharagwe yetu sasa yako tayari, yamekauka, yameiva vizuri. Chukua pilipili yako moja, weka curry powder, weka hapo. Mimi nimekisia, ni tuseme nimeweka kama kijiko kimoja cha chai. Kitunguu maji nimekigrate, nimekiweka kimoja. Unaweza kukata slices. Mimi mamangu anapenda sana kukata slices, hapendi kugrate. Mnaona maharagwe yetu yameiva vizuri. Hicho ni kitunguu saumu, unaweza kutumia kijiko nusu kikubwa. Mimi nimegrate. Wewe unaweza kuponda. Hiyo ni tomato moja nimeikatakata into cubes. Hiyo ni chumvi yetu, ni nusu kijiko kikubwa. Hilo ni tui letu jepesi, na unaweza kutumia nazi moja ama unaweza kutumia nazi mbili kulingana na vile unavyopenda. Na mimi nimeweka tui jingi hapa kwa sababu napenda hivyo, sipendi iwe yani yawe makavu sana. Kwa hivyo changanya kila kitu hapo, alafu utabandika. Samahanini nilisahau kuwatajia pilipili bofu, lakini pia nimeweka moja, nilikatakata, nimeweka. Kama mnavyoona sasa inatokota vizuri na inapungua, yani haiko kama vile mwanzo. Baada ya kuona maharagwe yako yameanza kukauka, utaweza kuweka dania. Dania nimetumia kitita kimoja, hiyo ni kotmiri, lakini nimeigawanya mara mbili manake ni nyingi sana. Hapo mnaona sasa, yani tui letu ama mchanganyiko wetu, yani uko hivyo. Sitaki yakauke sana, na kama wapenda yawe makavu utawacha yaendelee kutokota. Hili ni tui letu zito. Unaweza pia kutumia nazi ya Azam ile ya packet. Lakini unaweka hiyo nazi alafu unaweka na maji. Bandika tui lako zito kwa moto wa kiasi. Koroga koroga, usiachilie mkono kabisa hadi liwe zito. Kama mnavyoona hapo ni jepesi sana, linaonesha yani halijashikana. Kwa hivyo koroga, usiachilie mkono. Ukiachilia mkono litashika na hatutaki lishike. Na pia katika maharagwe unaweza kuweka manjano. Mimi sikuwa na manjano ndio maana sikuweka. Pia unaweza kuweka pilipili manga, mimi sikuwa nayo leo ndio maana sikuweka. Endelea kukoroga hadi uone tofauti na usiachilie mkono. Kila kitu kina usiri wake, kwa hivyo siri ya tui lako lisishike, lazima ukoroge. Unaweza kutumia chombo chochote, sufuria ama chochote kile. Kama mnavyoona sasa tui letu limeanza kushikana, manake sivyo lilivyokuwa hivi hapo mwanzo.
Usiachilie mkono kabisa, hasa likianza kushikana pia. Endelea kukoroga. Ukiona dalili hii huwa ni dalili nzuri sana. Sasa tui letu limekuwa vile tunavyotaka. Zima gasi yako, wacha lipoe. Baada ya kupoa, chukua maharagwe yako, anza kunyunyizia tui lako kwa maharagwe. Hakikisha ukiwa unafanya tui lako maharagwe yawe yako tayari kama yangu yalivyokuwa. Kwa hivyo sasa hayo ni maharagwe yetu yako tayari. Unaweza kula na chapati, mahamri, lakini raha ya maharagwe ya nazi ni chapati moto moto. Mambo ndio hayo sasa, maharagwe yetu yako tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau vile vile kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Asanteni sana kwa kuwa nami. Mungu awabariki sana. Bye bye.